Ndugu zangu Waislamu, alipokuwa akisherehesha hadithi hii Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, hadha al-hadith, hadithi hii mimma yanbaghi an yu'tana bihifdhihi, ni miongoni mwa hadithi ambazo inatakiwa zipatilizwe kuhifadhiwa kwake. Waislamu inatakiwa wahifadhi, kila Muislamu ahifadhi hadithi hii. Wastimalihi fi ibtali almunkarat, na kuitumia hadithi hii katika kubatilisha munkarat na bid'a mbalimbali zinazoingizwa katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Hadithi hii inatakiwa itumike. Wa ishaati listidlali bihi kadhalik, na kueneza kuitolea dalili kwayo kama hivyo. Inatakiwa Muislamu anaposimama katika kuzipinga bid'a zinazoingizwa katika dini ya Allah Jalla wa Ala, asimame na hadithi hii na aihifadhi hadithi hii na itolee maelezo hadithi hii, kwa sababu ndiyo inayobatilisha batili zote zinazoingizwa katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Kwa hiyo hadithi hii imeufunga mlango wa uzushi, kwamba watu hawatakiwi kuongeza katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalik al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullahu ta'ala alipokuwa akifafanua hadithi hii asema, wa huwa aslun adhim min usuli al-Islam, na hii hadithi ni msingi mkubwa miongoni mwa misingi ya Uislamu. Wa huwa kalmizani lil'a'mali fi dhahiriha, na hadithi hii ni kama kipimo cha a'mal katika dhahiri zake, zile a'mali unazozifanya ukasema hii mimi naona ni ya kheri, haina ubaya wowote, ipime na hadithi hii. Je, ameifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, amali hii naifanya au ibada hii ambayo anafanya kama ni qurba kwa Allah Jalla wa Ala iko katika kitabu na sunna? Basi angalia hadithi hii, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Na wala usiridhike kusema au kusema watu kwamba mimi naona hili ni la kheri kwa sababu ni kadha wa kadha, ukalitolea maelezo, hali ya kuwa hali katika mizani ya kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Uislamu umetimia na hauhitaji ziada, kama tulivyotanguliza kusema kwamba kama ambavyo hautaki kupunguza katika sheria ya Allah, na kadhalika ziada haifai kuongeza katika dini ya Allah Jalla wa Ala. Kwa hiyo al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala akasema hii ni mizani, hadithi hii ni kipimo cha amali unazozifanya kwa dhahiri, zile zinazoshuhudiwa na watu, ukizifanya lazima ziafikiane na kitabu na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama anna haditha innamal a'malu binniyat, kama ilivyokuwa hadithi innamal a'malu binniyat mizanun lil a'mali fi batiniha, ni kipimo cha matendo katika batin, yale matendo ya siri unayoyafanya baina yako na Allah Jalla wa Ala, ambayo watu hawachomezei juu ya ikhlasi yako, basi ile ni mizani innamal a'malu binniyat, ndio kipimo cha kujipima. Je, wewe umefanya ibtighaa wajhi Allah, umefanya amali hii kwa ajili ya Allah Jalla wa Ala, au umefanya kwa ajili ya kuwaonesha watu, au umefanya kwa ajili ya kutaka mambo fulani katika mambo ya kidunia? Inatakiwa uipime na hadithi hii. Fakama anna kulla amalin la yuradu bihi wajha Allah falaysa li'amilihi fihi thawab, kama ilivyokuwa amali yoyote ambayo haikusudii wajhi Allah Jalla wa Ala katika amali hiyo, hakuna thawabu ndani yake kwa mtendaji wake, hatopata thawabu mtu huyo. Fakadhalika kullu amalin la yakunu alayhi amru Allahi wa rasulihi fahuwa mardudun ala amili, kama hivyo amali yoyote itakayokuwa haiko juu yake amri ya Allah Jalla wa Ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, basi hiyo amali ni kurejeshwa kwa sahibu wake aliyeifanya, atarejeshewa kwamba chukua amali yako hii, haikubaliki, kwa sababu shaambiwa man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Wa kullu man ahdatha fi ad-din, na kila atakayezua katika dini ya Allah Jalla wa Ala ma lam ya'dhan bihi Allah, jambo lolote ambalo hakulidhinisha kwalo Allah Jalla wa Ala wa rasuluhu, na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, falaysa min ad-dini fi shay, hayuko katika dini chochote, kwa maana atakuwa hajapatia mtu huyo. Inatakiwa afanye amali hiyo kwanza iafikiane na kitabu na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam.